Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu hii leo ametangaza nia ya kuwania nafasi ya uwenyekiti ngazi ya taifa wa chama hicho. Lissu ameyasema hayo leo wakati akizungumza na wanachama na makada wa chama hicho katika ukumbi wa mikutano wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Lissu amesema tayari ameshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu mkuu wa chama hicho ya kuondoa rasmi kusudio lake la kuwania nafasi ya makamu mwenyekiti bara na badala yake ameshawasilisha taarifa rasmi ya kuwania nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho ngazi ya taifa. Akishangiliwa na mamia ya wafuasi wake waliofurika kwenye ukumbi wa mikutano, Lissu amesema kumekuwepo na ushawishi kutoka kwa wanachama wa chama hicho wakimtaka yeye awanie nafasi ya wenyekiti wa chama hicho. Ameongeza kuwa anaamini kwamba wanachama wenzake wanaamini kuwa ana sifa za kutosha kugombea nafasi ya juu ya uongozi katika chama cha Chadema. Ikumbuke kuwa viongozi wengine waliowahi kushika nafasi ya uwenyekiti taifa wa chama hicho ni Edwin Mtei, mwanzilishi wa chama hicho, na baadaye mwaka 2002 hadi mwaka 2003 Bob Makani ambaye alishika nafasi hiyo baada ya Mtei na Mbowe anayeshikilia nafasi hiyo kuanzia mwaka 2004 mpaka sasa. Hata hivyo, hivi karibuni katika mkutano na wanahabari, Mbowe alizungumza kuhusu utata wa nafasi yake ya uwenyekiti wakati akijibu maswali ya wanahabari na kusema kuwa wanachama na viongozi wa chama hicho ndiyo watakaoamua agombee au asigombee nafasi hiyo. Mbowe alisisitiza kuwa katiba ya Chadema haijamzuia mtu kugombea. Mimi ni Kuruthum Said.